Sita huyo. Baadaye bwana anakwambiaje? Shetani alinipitia.
Shetani kaingia.
Shetani alimpitia.
Wewe shetani anakupitia.
Kwa asamehewe. Lakini anakwambia mimi shetani alinipitia nisamehewe, lakini mimi nataka nicheze Yanga. Kwa nini usaini Simba?
Kwa nini usaini Simba?
Haya, Yanga wasije kutaka.
Na kwa nini shetani wako mruhusu akutawale kwenye vitu ambavyo unajua mbele vinakuletea shida?
Yaani vitu vya msingi unakubali shetani acheze mechi zako.
Kagoma naye shetani akapitia.
Shetani anachezaje mechi zako? Kagoma, nchi ya Kagoma sio shetani. Nchi ya Kagoma
Yanga wenyewe ndo walidelay kwa ufupi.
tuiache. Nchi ya Kagoma bwana ilikuwa ni kwamba yani ipo hivi. Mimi namtaka Hamis Makoa. Nazungumza naye pre-contact contact
Ndio.
Yeah.
kwamba Makoa mimi nakutaka. Si ndivyo? Nitakuafford nyumba, usafiri na mshahara milioni 20. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini hivyo ni vichombezo kwenye kutongoza. Sio unaelewa? Yaani kwenye kutongoza kuna vichombezo chembezo. Ndio vichombezo hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku anatokea unasema bwana, katika hii hivi shika uchumba natanguliza milioni 5 katika milioni 20.
Lugha laini. Ndio. Ndio. Natanguliza 5 milioni.
5. Umeona sasa? Kila siku nikisubiri wageni waje leo hawaji.
Hawaje.
Wageni wanakuja kesho hawaji.
Ujumbe mzuri wa kuchekesha na upata si upate.
Mara anatokea Malango. Ah bwana, mimi hii nyumba nimeielewa.
Ndio.
Shilingi ngapi kiasi kadhaa?
Hiyo hapo.
Umeona eh? Unaenda wapi hapo?
Naenda kule.
Hata kama ulikuwa na mapenzi na huyo mtu, inabidi mapenzi yaishe.
Kweli.
Ukiangalia wewe kuja na V8 na kaja na V8.
Na issue sio kuja na V8. Unaweza wakaja na V8 lakini wamechelewesha mzigo, ukaja na pick up, kaja na mzigo kamili.
Umeona, kwa hiyo yes. Kwa ni aina, unajua kipindi cha usajili Januari hapo tutaona vitu vingi sana.
Naingia kwenye pick up mimi. Tunaona vitu vingi. Sasa kwa sababu tumegusia swala la Kagoma, hebu tukae hapo kwa Kagoma kidogo. Yusuf Kagoma bana, kama lilivyo jina lake. Yusuf Kagoma.
Kagoma. Kagoma.
Jina lake kidogo linamletea shida shida kidogo, ile ukakasi mwingi, yani kama Kagoma afu kumbe hajagoma wala nini. Kagoma kumbe. Kipindi cha Magufuli marehemu huyu, kuna mtu alikuwa anaitwa Kazi Mbaya, akajichanganya kwa mshua, akafukuzwa na kazi.
Kazi. Na kwa sababu ni kazi mbaya.
Kuna wakati ya majina tuangalie namna ya kuwapa watoto. Sasa nataka niseme nini?
Sasa kama mwanao muda siwajibu zina kuna nini tena?
Kagoma
Si wema.
shida, matatizo.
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 Bora umuite mapambano, anaweza kidogo akawa anajipambania.
Sasa sio atakuwa na spirit ya kupambana.
Angalau Kagoma alifuta utambulisho wake ndani ya klabu ya Simba.
Kagoma. Ya Simba.
Yaani ile bio yake, kwenye ile bio yake ya Instagram iliyokuwa ina utambulisho kwamba yeye ni nani, akaufuta wote na klabu anayochezea, akabaki kama vile unaweza ukamtafuta hapo, tuone kwa sasa anasomekaje.
Serious. Muhimu sana. Tuendelee.
Haya, mtafute hapo. Kwa hiyo akafuta utambulisho wake ndani ya klabu ya Simba na chochote ambacho kinamuintroduce kwamba yeye ni memba, mfuasi, mwajiriwa, mchezaji, stafu na vyovyote vile wa klabu ya Simba akafuta. Umeelewa? Sasa ukaanza ukakasi, kuna shida gani kati ya Kagoma na uongozi wa Simba ama Kagoma na kocha Fadlu Davids? Ikumbuke wakati Kagoma anatoka alipotoka anakuja klabu ya Simba, watu wakaamini huyu mwamba piga ua garagaza fist 11 anauma. Yaani kuna baadhi ya matatizo ndani ya klabu ya Simba mwarobaini wake umeishapatikana. Na ndio maana hata kuna wakati Kagoma kuna sintofahamu kati yake na klabu ya Yanga, watu wakawa wanasema malizeni acheze kwa mustakabali wa mchezaji na maslahi ya klabu na maendeleo ya taifa, vitu kama hivyo. Sasa lakini mwisho wa siku Kagoma tunaona yuko huru na bado hatumiki sana ndani ya klabu ya Simba. Kilichotokea jana ni kama vile Kagoma hana furaha.
Amegoma.
Yaani kuna ile lugha ambayo tunaweza kuitumia, yani hana furaha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini mwenyewe mimi nilijaribu kumtafuta, unajua alichokisema kifupi tu kwamba mbona ule ni utamaduni wake. Hata alipokuwa Singida alifuta utambulisho wote wa Singida. Kuna wakati huwa anafanya hayo akiamua, lakini yeye na Simba hana shida yoyote ile. Sasa katika hili Geoffrey Moses Kalunduka, wewe unasema semaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja Makoa, unapozungumzia issue ya mitandao ya kijamii ni private kwa mtu yeyote.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe leo uko Passion FM, lakini akaunti yako ya Instagram ni ya kwako. Una maamuzi kuweka kwenye bio yako utambulisho kwamba mimi ni mfanyakazi wa Passion FM, ni hiari yako.
Ni mtangazaji wa Passion au sio, ni hiari yangu, ni matakwa yangu
Kwa sababu hiyo katika mkataba wako hamna kipengele kilichosema kwamba Instagram yako tutaitumia kama ofisi, kama utambulisho.
Kama sehemu ya wewe kutuintroduce kwamba sisi tuko na
Wewe unapaswa utambulisho kwenye Instagram ya ofisi ya Passion FM,
kwamba mimi ni mfanyakazi wa Passion FM.
Ila wewe kujimwambafai kwamba wewe ni upo kwenye kituo kikubwa, radio kubwa, utajiposti kwenye Instagram IG yako kule kwamba Hamisi Makoa rasmi natumikia kituo cha Passion FM.
Ndio. Ndio. Passion FM. Ndio.
Issue ya Kagoma sasa hivi umekuwa na utandawazi.
Ndio.
Mchezaji anapotoka timu fulani kwenda timu nyingine, moja kwa moja anabadilisha utambulisho wake kwenye bio yake katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Kagoma wakati yupo Singida ilikuwa inasoma pale ni mchezaji wa Singida.
Wa Singida.
Kwa sababu Instagram inakusaidia mchezaji kujua wapi unacheza sawa sawa na mwajiriwa wako na endorsement zako.
Inamsaidia huyu anaye mfuasi wako, shabiki wako na yule anayekufuatilia.
Yes. Unaangalia nini endorsement zako.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa issue kama ya Yusuf Kagoma, kwa sababu Kagoma amefuta picha zote.
Ndio hapo ulikuwa anakuja sasa kama issue bio, mbona kafuta
Sawa sawa. Amepicha puta zote. Na kama kafuta picha zote kwenye profile yake, picha iliyobaki ana jezi za Simba.
Ndio. Picha iliyobaki kwenye profile picha yake ya Instagram ambayo ni Kagoma_21.
Profile
Yaani ili umpate kule Instagram Kagoma, unampata kama Kagoma afu unaweka kale kamkato cha chini ambacho ni underscore 21.
Yes.
Ana followers 129,000. Posti 0, yani picha hana, ila yeye amefollow watu 131.
Table.
Picha hii nayo sijui ndo kaiacha kwamba tuamini kwamba mimi bado sina shida na Simba kama alivyosema, au muda wowote akiingia anakatoa na wako kapicha. Maana mpaka sasa hivi anatuacha dilema.
Na labda ukiangalia katika aja unfollow Simba. Umeelewa? Aja unfollow Simba. Sasa issue Kagoma ipo hivi. Kagoma kwanza ni mchezaji ambaye inasemekana mazoezini mwalimu anamuhusudu sana. Ni moja ya kiungo ambaye mwalimu anamuhusudu. Kwa mimi sasa nahisi Kagoma fungu lake la fedha za usajili itakuwa bado halijakamilika. Unajua Makoa, hizi timu zetu hawatoi mlungula wote kwa pamoja wa usajili. Yaani issue inayosumbuaga vichwa ni mlungula. Unakuta mchezaji anakaribia kumaliza mkataba, mlungula bado. Umeona? Kwa hiyo issue ya Kagoma mimi naamini kabisa ipo kwenye swala zima la mlungula, kwa sababu Kagoma alishaanza kufanya mazoezi. Manake injury ambazo zilikuwa zinamkabili tayari ameshapona. Alikuwa aanze kuingia kwenye kikosi. Wakati mwalimu anakuja Fadlu alianza kumwamini kwenye kikosi, anampa nafasi, na tuliona Kagoma alikuwa akicheza na Mavambo. Uliona kazi alikuwa anaifanya Mavambo. Mavambo alikuwa anaonekana ni the best katika Simba akicheza na Kagoma. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Kagoma kufuta utambulisho wa picha Instagram kwenye IG yake, na ambao ni kama utambulisho pia kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano, ukiingia kwa Khalid Aucho unaona kabisa pale anajieleza kwamba mimi ni Khalid Aucho, mchezaji wa Yanga na Uganda the Cranes. Direct inakuwa rahisi hata kwa mtu ambaye, kwa sababu sasa hivi mtu anataka kufanya endorsement na wewe, lazima ingie kwenye mtandao wako wa kijamii aangalie una followers wangapi, watu gani wanakufuatilia sana, ni aina gani ya watu ambao muda mwingi mnakuwa mna socialize kwenye mitandao ya kijamii, ili mtu anajua kabisa nikifanya endorsement na Makoa nafanya sehemu salama. Kwa hiyo hili swala la Kagoma na Simba sio la kupepesa macho. Hapa panachemka. Hapa panachemka. Na kama panachemka, moto wako umeshakuwa mkubwa. Kwa sababu majuzi zilianza kama rumors kwamba bwana Kagoma kafuta kafuta kafuta. Alifuta chache. Lakini mpaka leo kapiga window chini. Yaani kapiga window chini Kagoma. Kwa hiyo manake ndoa ya Kagoma, Yusuf Kagoma na wekundu wa Msimbazi Simba, kama jina lake lilivyo, Ina utata.
Atagoma.
Ina utata. Sasa hapa ni mawili. Kumtafuta mchungaji, shehe, paroko, kuliokoa hili.
Ndiyo.
Lakini hili swala direct ni Mlungula.
Yeah.
Hili ni Mlungula ndugu yangu.
Okay.
Hili Mlungula.
Bana.